Vijana tena wa Arusha katika chuo hiki tunathubutu kuingia kwenye shughuli za ubunifu. Ni jambo la kujipongeza na ni jambo zuri. Kwa hiyo mmethubutu kuingia katika swala zima la ubunifu ambalo litasukuma maendeleo ya nchi. Na kama tunavyojua maendeleo katika sayansi na teknolojia yanategemea sana swala zima la ubunifu wa kiteknolojia unayo tengeneza au unaoitengeneza au unaoleta matumizi sahihi ya malighafi au rasilimali tulizonazo. Ukipata ubunifu mzuri unarahisisha, una simplify matumizi ya fursa zilizopo.
Chuo cha Uhasibu, it is self-determined kuwajengea vijana wetu uwezo kupitia apprenticeship programs ambazo zitawafanya wawe tofauti na mahali popote watakapokwenda, na ndio maana tuko hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, malengo makubwa ya Chuo cha Uhasibu na yale reform ambayo Mheshimiwa Rais amezungumzia katika sekta ya elimu ya 2014, Chuo cha Uhasibu kwa kushirikiana na ILO tumeanza kutekeleza taratibu mpaka tukalifikisha taifa letu linapotakiwa. Na sisi kama chuo we are innovative. Management ya chuo, walimu wa Chuo cha Uhasibu wengi ni vijana ambao wana uwezo mkubwa wa kufanya innovation, na sisi tunawa encourage walimu wetu kuwa innovative. Kikubwa zaidi ni maslahi mapana ya taifa yatazingatiwa katika nyanja zote. Vijana wetu watafundishwa namna ya kuzingatia maslahi mapana ya taifa pale wanapokuwa, wawe wazalendo, wawe watiifu kwa mamlaka, wawe innovative, wawe wa defend familia zao, wa defend mashirika yao, wa defend taifa. Na hayo ndio malengo makubwa ambayo tunayo.
Naomba nitoe nafasi za kutoka kwa majaji, nafasi za group tano ambazo sisi tutaenda nazo sambamba kuhakikisha kwamba wanakwenda next level. Kwa hiyo nafikiria jina la next level liendelee kuwepo pale, tutafute jina la kwanza sasa ni nini, lakini next level lazima iwepo na lazima tukae tuangalie vijana wetu wanaweza kwenda kwenye level gani. Tutafanya kila linalowezekana kwa uwezo ambao tunao kuwapeleka wawe millionaires. Mimi nilikuwa milionea nikiwa mdogo sana, kwa nini mwingine asiwe milionea pia? Kwa hiyo nataka nitengeneze mamilionea wengine watano haraka sana humu humu ndani.
Tulikuwa na ubunifu wetu unaitwa AdoPay ambao ni mfumo kwa ajili ya malipo ya bidhaa na huduma. Tunashukuru sana Chuo cha Uhasibu Arusha kwa kuandaa tukio hili. Imetukanisha na wadau mbalimbali ambao wengine watajumuika na sisi katika uwekezaji, lakini pia tunashukuru uongozi wa ASO kwa kuandaa tukio hili. Tunashukuru wote. Na hii ni chachu kwetu sisi kuongeza juhudi na mapambano kuhakikisha tunalifikia lile lengo, na siku moja application yetu hii inatumika na kuwafikia kila mwananchi mdogo mdogo, na tuweze kumleta karibu na huduma za kifedha.
Napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana wageni waliofika, kuwashukuru sana wadhamini wetu au sponsors wetu ambao wametusaidia kuweza kufanikisha jambo hili. Lakini pia nifikishe shukrani zangu za dhati kwa wanafunzi wote ambao wameshiriki katika Careers Day, katika competitions hizi na washindi wote ninawapongeza sana. Napenda kutanguliza pia shukrani zangu za dhati kwa mkuu wa chuo cha Uhasibu Arusha, maana ametupa support moja kubwa, ametusupport, tumeifanya event kwa ukubwa, na hii ikawe chachu ya event nyingine kubwa za kuvumbua na vipaji na ubunifu wa wanafunzi. Tunawakaribisha sana chuo cha Uhasibu Arusha na tunawakaribisha muweze kuona vitu ambavyo vinaendelea, vipaji ambavyo viko ndani ya chuo chetu. Asanteni sana.